Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimuombe sana Mwenyezi Mungu niweze kuzungumza katika hali ya kawaida, nisipaniki, kwa sababu wizara hii ilitaka kusababisha mimi nipoteze uhai kwa sababu ya swala la stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, naongea hapa kwa niaba ya wananchi wa Songwe, wilaya ya Songwe, ambayo takriban miezi miwili sasa tulipata kidogo mgogoro juu ya swala la stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, cha kwanza nataka nielezee Wizara ya Kilimo, sio kama wanafanyaga utafiti. Mheshimiwa Spika, swala la stakabadhi ghalani, Wizara ya Kilimo au serikali kwa ujumla wanasema ni swala la mpango wa kumkomboa mkulima. Si sawa, ila swala hili ni zao la kumchanganya mkulima. Mkulima hana amani kabisa na swala la stakabadhi ghalani. Ni kweli jambo hili liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa naomba ikiwezekana kama tunaweza hata tukalirekebisha tulitoe kabisa, kwa sababu kule vijijini haliji katika mfumo wa kubembelezana. Ni jambo la lazima kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Haiwezekani mheshimiwa, mkulima huyu wakati anaandaa shamba serikali haipo wala haimuoni. Mkulima huyu anapopalilia serikali haipo wala haimuoni. Anakopa fedha kwa wachuuzi wa zao la ufuta au alizeti, serikali haipo. Alafu baadaye mwezi wa tatu, mwezi wa nne ufuta umeshang'aa sasa, umekomaa, serikali ndio inakuja inasema sasa ufuta wote huu tunaomba msiuze kwa huko mliko kwa mmekopa hela, ila mpeleke stakabadhi ghalani. Haiwezekani katika hali ya kawaida Mheshimiwa Spika. Mimi nilihama bungeni hapa, sikuwepo takriban mwezi mzima, nilikuwa jimboni nashughulikia wakulima wangu hapa. Ni kero kubwa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Bashe, nikushukuru sana, nilikupigia simu. Mheshimiwa Waziri, nikupigia simu, ulipokea, baadaye ukasema utanipigia na ukunipokea. Nina jambo na wewe. Lakini Mheshimiwa Bashe, nakushukuru sana kwa sababu ulipokea simu na kesho yake uliwatuma mrajisi na Mr. Bangu, mkurugenzi wa stakabadhi ghalani, akaja mpaka Songwe jimboni. Nimewaona wale pale wamekaa pale. Waseme wenyewe waliona nini kule jimboni. Haiwezekani mambo kama haya serikali tunaangalia tu. Mheshimiwa Spika, naomba wabunge wenzangu kesho mniunge mkono. Kesho nitavaa suti nyeusi hapa kwenye kushika shilingi kwamba stakabadhi ghalani tunaizika kesho. Haiwezekani, kesho ni msiba wa stakabadhi ghalani nchini Tanzania. Haiwezekani kabisa, mimi nakataa jambo hili Mheshimiwa Spika. Ukiona wale wakulima jinsi wanavyohangaika na jambo kama hili.
Taarifa
Kule Songwe
Kuna taarifa
Mheshimiwa
kuna maghala matatu.
unapewa Mheshimiwa Mulugo, kuna taarifa sijui iko wapi.
Nani huyu?
Mheshimiwa Mwambe, Mheshimiwa Mhagama, yuko nyuma yake, ndio maana nilikuwa simuoni.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mulugo kwamba stakabadhi ghalani inatamkwa kwa jina Tanzania, lakini practice ya stakabadhi ghalani Tanzania ni collection center ya mazao, inalenga kukusanya mapato ya serikali na sio kuwasaidia wakulima wadogo.
Sisi mkoa wa Dodoma maeneo yalikuwa yanalima ufuta, mwaka huu wameacha kabisa kulima, wameacha. Wameacha kwa sababu ya kutotaka kugombana na serikali kuhusu stakabadhi ghalani. Maana ukishapata huo ufuta unaweza kufungwa bure na zao la kwako mwenyewe. Mheshimiwa Mulugo, endelea.
Mheshimiwa Spika, anaipokea taarifa kwa mikono miwili na miguu miwili. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, mkulima huyu tunasema eti tunamtetea mkulima huyu. Songwe, wilaya ya Songwe ni kubwa kuliko hata mkoa wa Songwe wenyewe ukilinganisha wilaya ya Mbozi, Momba na Ileje. Lakini tulikuwa tumewekewa senta tatu za ukusanyaji wa ufuta. Mkwajuni, pale Chang'ombe na pale Kanga. Kutoka Mkwajuni mpaka uende nilikozaliwa mimi, kijiji cha mwisho kabisa karibu na Ziwa Rukwa kule, ni kilomita 168. Mkulima huyu anyanyua debe mbili za ufuta alete Mkwajuni aje auze. Nilikataa na nikamwambia mkuu wa wilaya utaniweka ndani bure. Haiwezekani katika mazingira ya kawaida. Lakini serikali inaendelea kulazimisha, inaendelea kulazimisha. Mrajisi yuko pale nimemwona, aseme mwenye aliona nini Songwe. Mheshimiwa Spika, mkuu wa wilaya ya Songwe ilikuwa na ufuta akiukamata anakuweka ndani. Mpaka anavyosema hivi, pikipiki ziko ndani, alikuwa ameshikilia magari yote ya wakulima. Haiwezekani tu katika mazingira ya kawaida Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, lakini hata hivyo wale watumishi wa serikali wa wilaya ya Songwe, hasa afisa kilimo, Alikuwa akienda vijijini anasema elimu imetolewa. Mimi ndo mfadhili mkubwa wa vikoba kwenye jimbo langu. Wanakwenda kwa mwenyekiti wa vikoba wanasema naomba uandike barua hapa, tunakupa shilingi 100,000, saini hapa, sema hiki kikoba ni chama cha ushirika cha msingi. Ni uongo mtupu. Hayo haiwezekani katika mazingira ya kawaida. Mheshimiwa Spika, naomba kesho Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Bashe, tuseme kesho stakabadhi ghalani ndio basi. Haiwezekani, ni jambo baya mno kwa mkulima. Tuweke kama tulivyoweka kwenye ada elekezi. Serikali ilisema ije na ada elekezi kwenye shule binafsi. Tukasimama kidete tukasema hivi, kila mtu ana fedha zake, ampeleke mtoto anakotaka mtoto kusoma shule. Aende Kenya akasome shule, aende Marekani akasome shule. Tumwache mkulima kwenye ufuta akauza anakotaka. Nenda saizi wilaya ya Songwe. Nenda wilaya ya Songwe, wakulima wa ufuta wanauza Mbalizi, wanauza Mkwajuni, wanauza Tunduma, wanauza Mbozi. They are free. Tuwaache wawe free kwa sababu ndiko wanakofaidika huko. Mkulima katika maisha ya mwaka mzima anakopa hela za kwenda kujitibu, maskini ya Mungu. Anakopa hela kumpeleka mtoto shule mwezi wa kwanza. Anakopa hela kwa ajili ya kuendeshea mifumo ya chumvi, sabuni. Leo hii amechukua hela pale kwa jirani yake ambaye amemwambia atamlipa ufuta, wameandikishana barter trade, wameandikishana. Leo serikali kuja kusema kwamba ufuta wote mpeleke pale mkauze kwa stakabadhi ghalani, tunakupa risiti, tutakupa hela baada ya masaa 48. Leo hii mimi mbunge nalipa wakulima wangu wa pamba toka mwaka 95 niko form 6, niko watu walikuwa wanauza pamba, hawajalipa mpaka leo na risiti ninazo. Nitakuletea Mheshimiwa Bashe risiti za wakulima wa Songwe wanaodai fedha za pamba. Ilikuwa ni mambo ya stakabadhi ghalani. Na uzungumza kwa uchungu mkubwa sana, naomba ninyamaze. Siungi hoja mkono.